Jamani. Babe, nilikumisi.
Mimi nimekumisi. Hey. Jaze. Hey. Oi.
Oya oya.
Vipi? Mnafanya nini sasa?
Shega mkuu, shega mkuu.
Ngombe nimepaki gari hapa nje mlale huko. Zunguka zunguka mfukuza nzi wasidandie gari bwana. Make sure unazunguka zunguka. Wewe zunguka zunguka. Sawa?
Babe.
Tembea tembea mzee.
Babe, sikiza basi. Unajua babe, nimemkimbia babu yangu. Yaani hapa nimechomoka mara moja tu. Unamjua yule mzee? Yaani ni mkorofi. Hey, acha tu babe wangu. Yaani mimi sina tamani.
Yaani mimi kitu ambacho kinanikwaza ni hicho. Yaani ukishaanza nimemkimbia babu, si unajificha nani asinione, si imekuaje, hivyo vitu vinanikwaza. Ndio maana nikasema leo nataka nifanye yaani itambulike rasmi kabisa.
Ukimaanishaje yani?
Mimi nataka nije nikutolee barua uwe mke wangu kabisa. Yaani hivi ninavyokuambia unajiandaa unaondoka. Unapanda kwenye gari unaondoka moja kwa moja.
Babe, kweli?
Kabisa.
Jamani.
Babu, babu. Babu.
Eh.
Shikamoo.
Mara vipi? Mbona hai vipi?
Zu ipo.
Zuu. Zuu yuko ndani.
Zu ndio yupo kule na wanaume watatu.
Eh?
Wanaume watatu wamemsimamisha nani mjukuu wako yupo katikati, akatoa anatoa ulimi hivi, anatoa ulimi, anazungusha.
We.
Mimi nimeona hivi ngoja wapo kule, wapo sema wapo vibaba vya mtu, mimi mwenyewe nimeogopa kuwaona pale.
Wanaume watatu? Anafanya nini nao watoto? Twende
Sasa mimi si huko wewe wapo huku.
Twende kunionyesha, mimi najua ni wapi sasa. Anafanya nini? Kafanya nini?
Akasimamishwa, akashikwa hivi.
Kasimamishwa.
Wa vibaba vya mtu nani babu.
Na sasa dunia imebadilika. Dunia imebadilika.
Wapo huku.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi sasa hivi naanza kuwa mke wako wa halali. Na unaanza kuniambia kwamba hili gari linakuwa la kwangu, si ndio?
Kabisa, kwa nini sasa?
Yaani baby, yani sijui nikwambie, yani nina furaha kwanza leo umependeza, yani black jeans, cap yako. Yani you look so mwah.
Sasa sinajua vitu vyako unavyopenda.
Ngoja kwanza nikuweke sawa. Afu chini yako naipendaga hii.
Ile na vitu vingi.
Yani na wapi hapo jamani, mimi nataka ni nani leo baby.
Ichomoe, chomoe tu. Chomoe.
Baby, oh.
Mzee.
Babu yangu. Babu.
Shikamoo.
Wewe nyamaza, njoo, njoo.
Babu sikia.
Shikamoo.
Njoo na mazungumzo na wewe.
Tulie, njoo wewe njoo hivi.
Njoo, njoo.
Sana kuja.
Wewe njoo tulie huko. Tulie huko.
Tulieni hapo.
Babu.
Wewe nisubiri hapa.
Tulieni hapo, sawa?
Njoo.
Babu, naomba nikwambie kitu.
Tulieni. Usifanye chochote. Haina shida.
Nimekwambia wewe subiri.
Usijali, usijali.
Nasema. Wewe ndio unacheza na binti yangu, si ndio? Wewe unacheza na binti yangu, si ndio?
Wewe vipi wewe?
Wewe unacheza na binti yangu, si ndio bwana? Unajua binti yangu nimesomesha kiasi gani? Unajua binti yangu nimepambana kiasi gani?
Babu.
Boss, tulieni, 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 tulieni.
Umeelewa? Tulia hivyo, tulia hivyo. Huyu mtoto nimeachiwa mimi ana miezi miwili.
Ndio, ndio.
Babake amekimbia, mamake amekufa.
Ndio.
Leo hii wewe unamchukua unacheza naye, unaruka huko unampakata unamdani, sio?
Yaani sina nia mbaya.
Nimekwambia huyu mtoto miezi miwili nimeachiwa na namnyonyesha.
Ndio. Mimi nimeona, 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 nimeona.
Umeona ziwa? Umeona ziwa? Umeona ziwa? Ili ziwa nimeachiwa miezi miwili mtoto amenyonya hili.
Ndio, ndio.
Nyinyi mabausa nawaambia kitu kimoja. Kama mjukuu wangu alinyonya ili ziwa, nyinyi mkisogea kuna kitu mtakinyonya. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatembea binti, sio?
Babu, sikia basi.
Unafanya kidume, unafanya kidume, unafanya kidume, unafanya kidume.
Hapana, hapana, sio ngumi.
Mzee wa Sumbawanga. Wewe mzee wa Sumbawanga. Kwani wewe hujatilia?
Babu yangu, babu yangu.
Unafanya kidume. Leo nitakuonyesha nini?
Mshenga huyo.
Mimi mzee wa Sumbawanga.
Mshenga wangu huyo.
Nini? Mimi jirani yako.
Mshenga huyo.
Utaharibu mambo, tulia kwanza basi.
Mshenga wangu.
Tulia, tulia hivyo, tulia hivyo.
Mshenga, haya.
Hebu tulia kwanza.
Mimi mjango uchezewi.
Haya.
Babu, mtoto wangu nimemnyonyesha huyu.
Hebu njoo kwanza. Njoo, njoo, njoo.
Huyu nimemnyonyesha mwenyewe.
Sawa, njoo kwanza. Njoo.
Babu mkubwa.
Hebu tulia kwanza, nisikilize mimi. Huyu kijana huyu hana tatizo lolote.
Unajuaje? Una uhakika gani?
Mimi najua.
Watoto machini machini mablaza meni wale mimi nawataka siwataki na kuwaona mimi.
Sikiliza mzee wa Sumbawanga, ujio kwako ni waheri kabisa. Hawa walikuwa wanakuja kutoa posa kwa binti yako.
Upi? Kwa sababu nitakumpasua mtoto huyu.
Hebu tulia basi kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Huyu anakuja kutoa posa amuoe binti yako. Leo hii anaita posa.
Leo hii. Yaani nzuri kuja kutolea posa.
Na mimi ndo mshenga hivyo ninavyoongea na wewe.
Kwa leo vitu vitashindikana.
Sasa mbona mkunitarifu kisaikolojia jamani kuniandaa?
Hawa vijana walisema tumfanyie babu surprise ili tumshtukize yani. Haya haya.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Thank you, baby.
Ah, unajua mjukuu wangu, hata mimi nilivyomuona mwanaume naona kabisa yani jinsi na macheni macheni haya na nini matisheti. Au nikasema wewe utakuwa ni modo eh. Wewe ni modo kabisa wewe. Wewe ni designer.
Ungechukua utafanya vitu vyako vingine.
Asante baby.
Vitu gani unafanya? Afanye vitu gani tena jamani? Vitu viko Sio yake, matumizi yetu binafsi.
Kwa matumizi yake tu binafsi.
Yetu sisi. Wewe tunakupa nyumbani mwana mjukuu wangu. Mjukuu wangu si unajua na mimi na tujuane.
Mwachie tu, mwachie.
Baki na mwenzio nakuja.
Ndio mzee wangu. Ndio mzee wangu.
Mlikuwa mmejiandaa vipi sasa?
Yaani bwana,
Mmejiandaandaje yani nataka kujua shughuli
Sasa hapa unajua shida iko kwenye nini? Hao naona kama washagairisha kwa leo.
Kivipi?
Kwa sababu lengo tuje hapo nyumbani tulete posa.
Mimi nimekuja kwangu.
Ndio.
Kwa ajili ya hilo jambo. Ndio nasema mmejipanga pa. Yaani maana mmeleta mpaka posa mmeleta. Nipeni hiyo posa, nipeni hiyo posa.
Sasa sio leo tena, itakuwa siku nyingine na ni nyumbani.
Sio, mimi ni nyumba inayotembea. Mimi ndo babu, mimi ndo bibi, mimi mama, mimi baba. Wewe nipe hiyo kila wewe lete. Mimi nipe. Mimi ni nyumba inayotembea. Yule mjukuu wangu mimi. Sasa. Alafu sasa tukaike vitu sawa. Wewe ni mshenga, tukaike vitu sawa. Sawa. Sasa jamani, mimi naomba nizungumze kitu kimoja. Mimi nashukuru, sina mengi ya kuongea. Wewe Zuu na mwenzako na Antoine nani?
Nanga.
Nanga. Leo ninyi ni moja. Nyinyi wa moja. Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati Mungu ni mwema Na ukiwa ni mwema hutaki kukaa na kitu na kisokonono.
Mungu ni mwema. kila wakati.
Hili jambo kuhusu binti yangu na huyu mimi nimechonganishwa, kuna mtu kanigombanisha nao.
Nani?
Kijana mmoja hivi. Mbea sana. Na vijana sasa hivi wa Mbeya kuna vitu mnawafanyaga nyinyi vijana mjini, sisi mnawafanya. Mimi simo, mfanye mnavyotaka.
Taje tu.
Yupo.
Sawa, mtaje.
Mzee. Mzee. Njoo. Kuna mchongo. Mchongo. Kuna mchongo. Sasa kama nilivyowaambia, nyinyi mkae salama. Mtaamua wenyewe kama mtatumia mafuta yale ya Marekani ama mtumie mafuta kama haya. Nayo nimekaa wewe didi wewe. Malizeni.
Wewe mzee vipi unaniuza hivi wewe? Nikafanyaje? Wewe mzee. Sawa.